Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mashambulizi dhidi ya Lebanon yanaonyesha mpango wa Israel wa kupanua vita katika eneo lote, amesema Rais wa Uturuki Erdogan. Rais wa Uturuki Erdogan amelaani vikali wimbi la hivi majuzi la mashambulizi mabaya yaliyosababishwa na milipuko ya peja huko Beiruti na maeneo mengine ya Lebanon na kusema kwamba mashambulio hayo yamethibitisha wasiwasi wa Ankara kuhusu nia ya Israel ya kuendeleza migogoro katika eneo lote la Asia Magharibi. Akizungumza na vyombo vya habari mjini Istanbul siku ya Jumamosi kabla ya kuelekea New York ambako atahutubia kikao cha 79 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Erdogan amesema kuwa Israel inaendesha mashambulizi kama kundi la kigaidi. Kwa shambulio hili, Israel ilionyesha kuwa haina hisia za kiraia, inaweza kutumia njia yoyote kufikia malengo yake ya chuki, aliongeza. Shambulio hili pia linaonyesha kuwa Israel inaendeleza mashambulizi yake kote Lebanon na kanda kwa msaada wa baadhi ya nchi za Magharibi, Erdogan alibainisha. Kanda hiyo sasa inakabiliwa na mgogoro mkubwa usioelezeka, rais wa Uturuki alisema. Eneo hili ili eneo letu lisiingizwe kwenye maafa makubwa, shinikizo kwa Israel lazima liongezwe zaidi, Erdogan alisema. Lakini pia alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, hasa mataifa magharibi, kuacha kutazama vitendo vya kikatili vya Israel na kuchukua hatua za kuzuia. Ni wakati wa nchi zote zenye dhamira ya kulinda amani ya dunia kuibua masuluhisho yatakayoizuia Israel, Erdogan alisema. Pia rais wa Uturuki alisisitiza kwamba vita vya mauaji ya halaiki ya Israel dhidi ya ukanda wa Gaza uliozingirwa vitaongoza ajenda ya hotuba yake kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne. Ili kukomesha ukandamizaji huu ambao umekuwa ukiendelea kwa takribani mwaka mzima, kuanzisha usitishaji vita wa kudumu huko Gaza na kuhakikisha mtiririko usiozuiliwa wa misaada ya kibinadamu, sisi sote dunia nzima na hasa Umoja wa Mataifa tuna umuhimu mkubwa na majukumu makubwa, amesema. Idadi ya waliofariki kutokana na milipuko mingi iliyohusisha wapenda kurasa na maongezi nchini Lebanon sasa imefikia 37. Watu 25 waliuawa Jumatano na wengine 708 walijeruhiwa, huku Jumanne watu 12 waliuawa na wengine zaidi ya 2300 kujeruhiwa kulingana na Wizara ya Afya ya hivi punde. Harakati ya mukawama ya Lebanon ya Hezbollah, ambayo wanachama wake walikuwa miongoni mwa waliopoteza maisha, imelaumu mashambulizi hayo ambayo hayajawahi kushuhudiwa dhidi ya Israel. Hezbollah pia iliahidi kulipiza kisasi dhidi ya kufuatia mashambulizi hayo ya kigaidi. Mvutano kati ya Israel na Hezbollah umeongezeka kwa kiasi kikubwa tangu utawala unaokalia kwa mabavu uanzishe vita vya uharibifu dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza unaozingirwa mwezi Oktoba mwaka jana, ambavyo vita hivyo vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 42,000 wasiokuwa na hatia, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Pande hizo mbili kwa karibu kila siku zimekuwa zikirushiana moto mkubwa na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 600 katika upande wa Lebanon. Katibu mkuu wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah alisema siku ya Alhamis kwamba milipuko mikali ya kifaa kilichotumia waya ya Israel ni sawa na tangazo la vita dhidi ya Lebanon na kuahidi jibu kali kwa utawala huo. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.